Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili ni la dharura, kwani kwa sasa wakulima wamelima, wamepanda, wamepalilia na kutia mbolea katika mashamba yao kwa thamani kubwa, lakini makundi ya tembo yameingia na kuvuruga mashamba hayo na wakulima wamepata taharuki, hasa baada ya mkulima mmoja kuuawa na tembo hao. Je, serikali inaweza sasa kupeleka kikosi maalum kufanya operation ya kuwaondoa na kuwafukuza tembo hao? Swali la pili, kwa kuwa jambo hili Mheshimiwa Spika linasababishwa pia na makundi ya ng'ombe walioondolewa katika maeneo ya mkoa wa Morogoro na kuingia katika maeneo ya hifadhi ya tembo hawa na kuharibu ikolojia yake na kufanya tembo hawa kufika kwa wananchi. Je, serikali kwa kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa katika hotuba yake ukurasa wa 16 hapa bungeni wa kwamba itaongeza maeneo ya hekta kufika milioni 6,
Fupisha swali mheshimiwa.
serikali imejipangaje kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuongeza maeneo ya hekta milioni 6 ya wafugaji ili kuondoa mgongano huu?
Asante sana. Asante sana.
Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Vita. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii Mary Francis Masanja. Leo utajibu maswali hapa. Yako manne hapa. Waheshimiwa, tayari tablets zenu zote zina maswali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, napenda kujibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Vita Rashid Kawawa, mbunge wa jimbo la Namtumbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kuhusu swali la kwanza ambalo amesema kupeleka vikosi kazi kwa ajili ya kwenda kushughulikia uvamizi wa tembo, serikali iko tayari na hata kama leo anawasilisha, tayari serikali ilishafanya mchakato wa kuwahamisha hao tembo na inaendelea kuwaondoa katika maeneo ambayo wamechanganyikana na maeneo ya mashamba na shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo ni muondoe wasiwasi Mheshimiwa Kawawa kwenye hii swala la uvamizi wa tembo katika maeneo yanayozunguka kando kando ya hifadhi, ni kwamba serikali ina vikosi hivyo viko katika Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kutumia jeshi usu inaendelea kuwaondoa hawa tembo na wanyama wengine wakali ili kuweka hali ya binadamu waendelee na shughuli zao za kila siku. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la kundi la ng'ombe kwamba wanahamia kwenye maeneo ambayo yamepakana na hifadhi, naomba nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Vita Kawawa kwamba kamati ya mawaziri iliundwa na serikali kuangalia maeneo yote yenye migogoro ikiwemo migogoro inayozunguka mipaka yote ya hifadhi. Na sasa hivi kamati hii ilishamaliza kazi yake na utekelezaji wake unaenda kuanza baada ya bunge hili tukufu kumaliza. Hivyo maeneo yote ambayo yana migogoro kama ya namna hii serikali inaenda kuyamaliza, na niwaondoe wasiwasi waheshimiwa kwamba wote ambao wana changamoto hii inaenda kumalizwa na maamuzi ya kamati ya mawaziri. Asante.
Tunaendelea na Mheshimiwa mbunge.